Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe ameutaka uongozi wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT kuhakikisha wanamsimamia kikamilifu mkandarasi Shanks Construction Investment Group Company Limited Hu Jingshu anayejenga mradi wa kituo cha umahiri cha TEHAMA katika taasisi hiyo kuhakikisha anamaliza kazi yake ndani ya muda aliyopangiwa katika mkataba wake. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea eneo ambalo litajengwa majengo ya mradi huo, amemtaka mkandarasi huyo kuhakikisha anaandaa mpango kazi wa ujenzi wa mradi huo ili kuwezesha mradi huo kukamilika kwa wakati. Mimi ni Abdullah Beid, mwandaji wa habari hii ni Franki Buliro.
Mradi huu mkataba ulikuwa tarehe 10 Januari. Kwa maana hiyo kama nilivyosema kwamba ni shughuli za awali tu ndio zimeanza. Kwa mkandarasi huyu mnamuita Chance Construction Investment Group Company Limited. Mkandarasi mimi namfahamu kiasi chake kwa sababu amejenga VETA. VETA iko chini ya Wizara ya Elimu. Amejenga VETA kule Bukoba. Sio mkandarasi mbaya, lakini pamoja na kuwa ni mkandarasi mzuri, anahitaji ufuatiliaji wa karibu. Na kama mlivyojipanga lazima mfuatilie. Na vitu vya muhimu ambavyo mnatakiwa muwe mnavifuatilia. Lazima ana ule mpango kazi. Mpango kazi ukiwepo lazima muwe mnaufuatilia, muone kwamba hachelewi kwenye mpango kazi wake. Na kama kuna kuchelewa kwa namna yoyote, lazima mjue sababu ni ipi na mchukue hatua kwa wakati. Na sisi kama wizara tuko tayari, kama kuna kitu ambacho tunataka tuingilie kati, mtuambie, kwa sababu sisi tungependa mkandarasi huyu amalize kwa wakati ule ambao amepangiwa. Mkataba wake ni wa miezi 12. Amalize ndani ya miezi 12 au hata chini ya hapo, kwa sababu miundombinu hii sisi tunahitaji sana kwa ajili ya kujifunza na kufundishia. Tunahitaji, tungependa ipatikane jana na wala sio leo. Kwa hiyo ni muhimu kwamba tufuatilie, tuhakikishe kwamba anamaliza kwa wakati. Lakini uzoefu, niwape uzoefu, kwa sababu tunaenda kwenye site mbalimbali tunakutana na haya mambo. Mkandarasi anaweza akaanza vizuri sana, lakini akafika mahali ukakuta anasuasua, alafu akakupa sababu akakwambia vifaa, nimeagiza vifaa na visubiri. Wakati mnampata huyu mkandarasi, mlikagua, mlifanya tathmini na mkajua ni mkandarasi ambaye ana uwezo, si ndio? Sasa lazima awe pia na mpango wa manunuzi, lazima awe nao na awaonyeshe, na mwe mnaukagua. Hatungependa tunafika site tunakuta hakuna vifaa, alafu yeye anatuambia ameagiza vinakuja, na wakati mpango kazi wake unaonyesha kwamba alikuwa atakiwa afike au amefika mahali fulani. Hapana, itakuwa sio utaratibu, na nyinyi mtakuwa pia mmeshindwa jukumu lenu, kwa sababu mtakuwa mwe mna monitor kwa kupitia mpango kazi, lakini na mpango wake wa manunuzi kwa kadri ya mpango kazi. Huo ni uzoefu nawapa kwamba wengine sasa unakuta amefika mahali anahitaji vifaa fulani fulani, unaambiwa hii kazi inasubiri vifaa vimeagiziwa. Nilikuwa nimetoka Mwanza. Mwanza kule naambia vimeagizwa Dar es Salaam. Sasa hapa Dar es Salaam atakwambia vimeagizwa South Africa au China na kadhalika. Hapana, viagizwe sasa. Kama mpango kazi upo, anajua kwamba ikifika mwezi fulani natakiwa kwa mfano nigonge bati. Basi mpango unawekwa ili awe ameagiza hilo bati, kama ni Alafu au wapi, awe tayari ameshapanga, ameshaoda na kadhalika. Sasa fedha anayo, uwezo anao, unatakiwa awe nao. Kama hana, maana yake kwamba nyie mmechemka kwenye kumpata yeye. Kwa hiyo vitu viwili hivyo, mpango kazi na mpango wa manunuzi. Lakini cha pili au cha tatu, Ni vifaa. Lazima mjiridhishe kwamba anavyo vifaa vinavyohitajika katika kazi. Wakati anaomba kazi, nina uhakika ameonyesha kwamba mimi nina vifaa hiki na hiki na hiki na hiki ambavyo vinaendana na kazi yake. Lazima mjiridhishe vifaa vipo na vinafanya kazi. Cha nne, wafanyakazi, watendakazi. Lazima awe na wale watendaji wote ambao ni key, sio wote, lazima awe nao. Mimi siwezi kuwataja, mimi sio engineer, lakini nikifika site najua hapa kazi hii haiendi, si ndio? Hiyo tukifika tu unajua kazi haiendi. Awe nao wote wanaohitajika wawepo, lakini kwa kadri ya kazi inayofanyika kwa wakati fulani awe na vibarua pia wa kutosheleza. Mkiona kama kuna kusuasua kwa namna yoyote, basi mumlazimishe awe na utaratibu wa kufidia muda, hata kufanya kazi kwa ziada, hata usiku. Umeme upo, kwa nini asiweke vibarua wa kutosha, wafanyakazi wa kutosha na kuweza kufanya kazi hata mpaka usiku? Lengo letu ni kazi iishe mapema, lakini iishe pia kwa ubora, yaani kuwe speed na value for money, si ndio? Vyote viwili, sio aende kwa kasi tu afu kazi iko ovyo ovyo, hapana. Hiyo hatutakubali. Lazima kuwe na kasi lakini pia na thamani ya pesa. Sasa hili ni jukumu lenu. Sisi tunatoka wizarani tunakuja ni mara moja moja. Kama nilivyokuja hapa ni mwanzoni, nitakuja labda baada ya miezi 3 au 4, huwezi ukajua. Lakini nyinyi mpo kila wakati na nyinyi jicho letu, nyinyi ni sisi, ni sehemu yetu. Kwa hiyo mtimize wajibu wenu.
Hapa DIT kama nilivyosema, tunajenga kituo cha umahiri cha TEHAMA kinachojulikana kama Rafiki. Kwa hiyo jina Rafiki ni kama jina la Kiswahili, lakini lengo kubwa ni kwamba tutatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya kufundishia masuala yote ya TEHAMA. Kwa hiyo tumeanza kutekeleza toka 2019 na mradi unatarajiwa kuisha 2024. Ni mradi wenye thamani ya milioni 16.25 dola za Kimarekani, ambayo ni takribani pesa za Kitanzania bilioni 37. Tupo katika hatua za ujenzi. Sasa moja ya vitu ambavyo tunafanya kwenye huu mradi ni ujenzi wa majengo na uboreshaji wa miundombinu kama vile vifaa vya kufundishia, lakini mambo mengine ambayo yanafanyika kwenye huo mradi ni pamoja na kuwafundisha walimu, kuboresha ujuzi wa walimu, kuboresha mitaala na ununuzi wa vifaa vya kufundishia. Kwa hiyo hayo ndo maeneo makubwa ambayo tunayaangalia, lakini pia mashirikiano na taasisi zingine. Kama mlivyoona hivi karibuni, taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam inashirikiana na taasisi zingine kubwa duniani, kwa mfano kama chuo cha kinachoongoza katika masuala ya elimu cha MIT cha Marekani, tuna mashirikiano nacho na vyuo vingine vingi na taasisi zingine nyingi.